Ilikuwa siku ya Jumapili, mama alienda kwenye maombi akachukua chumvi, akanambia, aliporudi nyumbani akanambia hivi, mtumishi kaagiza kwamba tuchukue chumvi tuchanganye na maji, afu tunywe vijiko vitatu. Unapokunywa ile chumvi semea maneno yote yale ambayo unataka Mungu akufanyie. Nilichukua ile chumvi nikakoroga nikanywa. Nilipokunywa nimelala usiku, nikawa naota ndoto, nikaona nanyonyoa ndege wengi sana. Nimenyonyoa nikakuta nimechoka. Hapo nipo ndotoni sasa. Nilipoona nimechoka nikawa nimemshirikisha mama kwamba mama, naomba nisaidie kutoboa ndege. Mama akaniambia, yaani umetafuta huko ndege umenyonyoa, kuna kushinda kutoboa. Nikamwambia kama hutaki kunisaidia basi ngoja mimi nikatupe tu hawa ndege. Akasema basi katupe. Nikasema kama mnakula wote basi mwenzangu utoboe. Akawa ananigomea. Vile ninapotaka kushtuka kwamba niende kutupa nje, nikajishtukia niko kitandani. Nilipoamka nikaangalia simu nikakuta ni saa 7:49. Nilipofika nilivyoona ni saa 7:49, nikasema kwa usiku huu ni maana ni usiku wa manane. Tayari kuna hapa kuna nguvu ya tofauti, inabidi niamke niombe. Nikaomba, nikaomba, nikasema Mungu naomba unifungue nitambue hii ndoto ina maana gani, kweli nilikuwa nanyonyoa ndege au sio ndege? Vile nilivyoomba mama akashtuka, alivyoamka akaniuliza mbona umekaa usiku huu? Nikamwambia mama, hebu niache kwanza. Akaniambia niambie, mimi naogopa, mbona umekaa usiku hivi? Sikutaka kumshirikisha kwa sababu nimeshaweka tayari agano na Mungu kwamba naomba nifungue nitambulishwe ile ndoto ina maana gani. Mama kalala na mimi nikalala. Nilipolala kweli pale sikuota tena. Ilipofika saa 12 asubuhi sasa naamka, nikaa nataka kumsimulia mama. Nikamwambia mama, unajua usiku nimeota. Sasa ile nataka kuongea simu ikaita, nikapokea, nikatingwa na kuongea na simu. Mama akawa na hamu sana kusikia nataka kuongea nini juu ya lile swala la usiku. Ninapotaka kuanza kusimulia tena, siku nyingine ikaita. Ile siku ilikuwa ni siku ya Jumatatu ambayo walisema anakuja waziri wa afya kule kituo cha afya Msengera. Nikatoka naelekea kituo cha afya. Nilipofika pale Msengera vilabuni, akaja ndege akatua mkono wangu wa kulia begani. Alipotua yule ndege, kwa mara ya kwanza nilikuwa tayari nishasahau kama usiku nimeota nini. Nikawa namkunguta yule ndege atoke, akawa hatoki. Kuna watu walikuwa ng'ambo ya pili ya duka hivi, wakawa wananiuliza wewe ndege vipi? Sasa kwa sababu nimezoea masiara na watu, nikamwambia nimeshukiwa na Roho Mtakatifu. Wakaniambia wapi andiko limeandikwa kwamba mtu anashukiwa na ndege?
Na wewe umelala umeota ndege.
Nikakumbuka kwamba kumbe usiku nilikuwa naota nanyonyoa ndege, ina maana huyu ndege ndio huyo ambaye namuona sasa hivi wameniletea mchana anani asubuhi hii. Kweli pale naendelea kama nani wenzangu wanapotoka kule kwenye kituo cha afya, akawa ananiuliza hapo, wewe vipi hiyo ndege? Nilivyolazimisha kumtoa akagoma, nikatoa na mkono kinguvu. Akachukua mguu mmoja akanasa kidole cha mwisho na katikati mdomo akang'ata dole gumba. Nikawa namkung'uta, hakutaka kudondoka. Pale nikampigia bodaboda akaja akanichukua, nikamwambia naomba unipeleke kwa mtumishi. Nilipofika kwa mtumishi, mtumishi
Siku zile ananielezea alikuwa analia, sasa hivi anacheka. Natamka kwa jina la Yesu, unakwenda kucheka kuanzia leo.
Ndio mtumishi akaniambia kwani amekujaje kujaje? Nikamuelezea ilivyokuwa kabla sijamuelezea mtumishi akaanza kunani, akanambia hivi, nende mkoleze kote huko. Nikaenda tukakoleza, akaombea yule ndege. Alipofika pale kweli aliachia mkononi akadondoka chini, basi akamchoma.
Haleluya.